Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Maulilio Kipanyula, Mkurugenzi wa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Amos Nungu, Mkurugenzi Mkuu, Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, wakuu wa taasisi za utafiti na vyuo vikuu, wanasayansi, wabunifu na watafiti mliopo, Mkurugenzi Mkuu wa TanTrade, jamii ya wafanyabiashara na wananchi mliopo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari za asubuhi. Leo hii nimefarijika sana kwa sababu kuu mbili. Imekuwa ni heshima kubwa kwangu kuwatunuku vyeti wabunifu wetu wawili ambao ni kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana kwa kuweza kutunukiwa vyeti vya kutambulika rasmi na COSTECH. Wao wanaingia katika historia ya nchi yetu kama wabunifu ambao wametambuliwa rasmi. Na kutambulika kule rasmi kama ambavyo tayari naibu katibu mkuu ameshaeleza, inamaanisha kwamba wataendelea kuwa katika uangalizi na malezi ya COSTECH ili waweze kufanikiwa katika azma yao ya kuboresha yale ambayo tayari wanafanyia kazi. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais kutuagiza siku ile, tumechukua hatua kadhaa ikiwa ni pamoja na kuwapa fedha kila moja ya shilingi milioni 10, lakini vile vile tumepata bahati ya kwenda kuwatembelea na kuona kazi zao kule wanakotoka. Lakini leo hii tumeweza kuwakabidhi vyeti. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba maagizo yale ambayo Mheshimiwa Rais alitupa tumetekeleza na tunaendelea kutekeleza. Hatutaishia hapa, tutaendelea kushirikiana na nyie. COSTECH tayari wameelekezwa waendelee kufanya kazi pamoja na nyie ili kile ambacho mmeweza kubuni kiweze kuwa na manufaa kwa taifa. Lakini pia nimefurahi sana leo kwa sababu kwa mara ya kwanza katika historia ya maonyesho ya Sabasaba tunawakutanisha watafiti, wabunifu na wafanyabiashara lakini vile vile na watu wenye viwanda. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza sana TanTrade, lakini vile vile Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa kubuni wazo hili. Ni wazo la kibunifu, haijaitokea. Kwa hiyo mwaka huu tumefanya kitu ambacho ni kipya sana. Sasa kwa nini nasema kwamba ni jambo la kihistoria na kwa nini nasema kwamba ni jambo muhimu? Miaka yote binadamu amekuwa akijitahidi kukabiliana na mazingira yake kwa kutumia mbinu mbalimbali. Ukiangalia historia ya binadamu imekuwa ni historia ya kila wakati kujaribu kugundua namna mpya za kukabiliana na changamoto zinazomzunguka. Wote mnafahamu, tumesoma kwenye historia kwamba huko nyuma binadamu alianza hata kwa kutumia zana za mawe. Wote mnafahamu tumetoka Stone Age tukaja Iron Age, taratibu sasa tumekuja mpaka tumefikia kwenye karne ya 21 ambayo tunazungumzia kuhusu 3D printing, tunaongelea kuhusu akili bandia. Kwa hiyo kila wakati binadamu maisha yake ni safari ya kutafuta mbinu mbalimbali za kukabiliana na changamoto zinazotokea na zinazomzunguka. Kwa hiyo binadamu kila siku ana kitu kipya, na ndio hasa lengo la kufanya utafiti na lengo la sisi kuwa na taasisi za elimu ni kwa ajili ya kumsaidia mtu kupata maarifa mapya ya kuweza kukabiliana na changamoto zinazomkabili katika dunia yake. Sasa leo hii tunawakutanisha wale ambao wametumia muda wao kufanya utafiti, lakini pia kubuni bidhaa au huduma ambazo zitaendelea kuleta wepesi na urahisi katika maisha ya kawaida ya Watanzania. Miongoni mwetu hapa leo Kama wote mnavyoona, wamekuja sehemu ndogo tu ya vijana wetu, watafiti wetu ambao wamefanikiwa kutengeneza au kubuni au kutafiti vitu ambavyo tunafikiri vinaendelea kuturahisishia au kutuondolea changamoto katika dunia ambayo tunaishi. Wabunifu na watafiti ndio sababu hasa kwamba kila siku tuna vitu vipya. Leo hii ukiongelea kwa mfano sayansi, tunasema akili bandia, mambo ya robotics. Ukizungumzia kwa mfano teknolojia ya mawasiliano za simu za mikononi, ongelea chochote kile ambacho unaona kimerahisisha maisha yako. Ongelea pikipiki, ongelea magari, ongelea umeme, ongelea chochote kile. Tumeweza kupata vyote hivyo. Zimejielekeza katika kuhakikisha kwamba wanatusaidia kupata vitu vipya. Na tofauti kati ya maendeleo ya nchi moja nyingine duniani inatokea kulingana na nguvu nchi zile zinazoweka katika sio tu kuendeleza, kufadhili, lakini pia kutambua kazi hizo za utafiti na ubunifu. Tarehe 3 nilipata bahati ya kutembelea mabanda ya taasisi za wizara zilizopo hapa Sabasaba. Nilipata bahati ya kutembelea banda la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kati ya mambo mengi ambayo walikuwa wanaonyesha mazuri, nilikutana na watu wanaotokea Institute of Marine Science ambao walikuwa wanajaribu kuangalia namna gani wanaweza wakatengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na zao la mwani. Lakini baada ya kuulizia nikagundua kwamba hata zao la mwani lenyewe kuanza kulimwa Zanzibar ni matokeo ya utafiti uliofanywa na taasisi ile. Leo hii zao la mwani ndio zao la tatu kwa kupatia Zanzibar fedha za kigeni baada ya karafuu na biashara ya utalii. Sasa watu wengi hatujui kwamba lilitokea wapi. Ukweli wa mambo ule ni utafiti ambao uliasisiwa na kufanywa na watafiti wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa muda mrefu mpaka wameweza kutengeneza kitu ambacho kwa sasa kinaingizia taifa mamilioni ya dola. Sasa nazungumza mfano moja tu. Kuna vitu vingi, lakini mara nyingi hatujui kwa sababu tunafikiri vimeshuka tu angani au vimetoka nje. Lakini leo hii nilipokuwa naongea na mkurugenzi mkuu wa TanTrade, alinifahamisha kwamba kitu ambacho watu wengi wanashangaa wakija Sabasaba ni kwa sababu vitu vingi ambavyo wanavitumia huko manyumbani, wananunua huko madukani, wanafikiri vimetoka nje. Kuna vitu vingi ambavyo vinaonyeshwa hapa Sabasaba ambavyo vinauzwa mtaani ambavyo vimetengenezwa hapa nchini. Zote hizo ni kazi za ubunifu, ni kazi za utafiti. Naombeni kwa pamoja muungane na mimi kuwapongeza sana watafiti na wabunifu wetu popote walipo. Leo hii kwa mara ya kwanza tumebuni utaratibu ambao tunaweza tukawakutanisha watafiti na wabunifu. Mimi naita upande wa supply. Yaani wao kuna kitu wanakileta, lakini kuna hitaji katika maana ya kwamba kuna soko, kuna wafanyabiashara, kuna viwanda, ili waweze kukutana, kwa sababu kwa muda mrefu hakujawa na daraja linaloeleweka. Tafiti nyingi zimeishia kukusanya vumbi kwenye shelves za vyuo vikuu na taasisi za utafiti, lakini pia kazi nyingi za ubunifu zimeishia kwenye maonyesho ya Sabasaba. Kwa miaka 4 sasa nimekuwa nikija Sabasaba kila mwaka. Kuna vitu ambavyo nimekuwa nivikiona, naviona ambavyo vijana wetu wameweza Wameweza kubuni. Mfano moja ni kijana yule aliyebuni furniture ambayo unaweza ni flexible, unaweza kutumia kufanya ikawa kitanda. Nafikiri mwaka wa 4 anamuona Sabasaba. Nilipomuuliza vipi, hebu niambie ubunifu wako in terms ya financial gain, niambie umefaidi nini? Ananiambia ameuza pisi 20. Kwa hiyo ukweli wa mambo ni kwamba ubunifu wake bado haujaweza kulipa katika lugha tu ya kawaida. Yaani hajaweza kuwa compensated kwa muda na akili anayetumia. Kwa hiyo tegemeo lake la kufanya hivyo, la kubuni, halijaweza kutimia kwa sababu kazi yake haiingii sokoni. Kazi yake haiendi kufanya kile ambacho kilikusudiwa. Yeye alikuwa anataka kurahisisha maisha, kuondoa changamoto ya maisha, hasa kwa watu wanaokaa kwenye maeneo ambayo labda nyumba sio kubwa, kwamba unaweza kawa na furniture ambayo ni flexible, unaweza kutumia kwa matumizi mbalimbali. Lakini pia ni mwaka wa 4 nakuja kwenye maonyesho Sabasaba, nakutana na vijana wa VETA ambao wametengeneza mfumo wa pikipiki ambaye haiwezekani pikipiki kuwaka kama hujavaa helmet. Kitu ambacho kingetusaidia sana kuondoa madhara yanayotokana na ajali za barabarani za pikipiki ambazo kwa kweli zimekuwa nyingi sana katika nchi yetu. Kwa hiyo wameleta ubunifu ule, wanafikiri kwamba ilikuwa inawezekana kwamba sasa huwezi kuchagua, ni lazima uvae helmet kwa sababu kama huvai helmet pikipiki haiwaki. Nimekuja mwaka wa 4, nayo ni maonyesho tu mazuri ya Sabasaba. Ni kitu cha kushangaa, kitu cha kupiga makofi, ni kitu cha kuexhibit, ni kitu cha kufurahia. Nimeona Sabasaba. Lakini pia kuna kijana ambaye amegundua mfumo wa kuweza kufundisha sayansi na hasa masuala ya sayari kwa njia ya kisasa kabisa, kuondokana na njia ya zamani ambayo tulikuwa tunatumia ile ya kutumia globe. Naye yuko barabarani bado anaonyesha kazi yake, watu wanakuja wanapiga picha, waandishi wa habari wanapiga picha, wanaandika habari, wanafurahi, wanaondoka. Imeishia Sabasaba. Sasa katika hali kama hiyo kuna vitu viwili vinatokea. Actually kuna vitu vitatu vinatokea. Moja, wabunifu wapya hakuna kitu kinachowavutia kuweka nguvu kwenye ubunifu kwa sababu inaishia kwenye maonyesho, itaishia kwenye shelf. Kwa hiyo ndio maana tunapata changamoto ya kuwa na wabunifu wengi, ni kwa sababu bunifu ambazo tayari zinatokea nzuri haziendelei, haziendi kwenye uzalishaji, haziendi kutatua changamoto zile ambazo zilikusudiwa. Lakini pili, kitu kingine kinachotokea ni kwamba sisi tutaendelea kuwa walaji wa kazi za ubunifu wa maeneo mengine, wa nchi zingine. Tutaendelea tu kuimport vitu kutoka nje, kumbe ni vitu vingi ambavyo vinaweza vikatengenezwa hapa. Lakini kitu cha tatu ambacho kinatokea ni kwamba tunashindwa kupata teknolojia ambazo zingeweza kutatua changamoto zetu za ndani, yani local needs and demands, zile vitu ambavyo vinaendana na hali halisi ya kwetu. Sasa Tume ya Sayansi na Teknolojia na TanTrade wamesema hapana, lazima sasa tuvunje mwiko, tuwaite wafanyabiashara, tuwaite watu wa viwanda, tuwaite wabunifu, tuwaite watafiti, tuje tuongee, tuje tujadiliane ni namna gani tunaweza sasa kuanza historia mpya ambapo kuna ushirikiano wa mara kwa mara ili tafiti, bunifu, uvumbuzi, ugunduzi ambao unatokea uweze kuzalishwa na uweze kuwafikia Watanzania na kuondoa changamoto zilizopo. Kwa leo hii Nina furaha kwamba tumeweza kukutana. Naona namba ya wafanyabiashara na watu wenye viwanda, namba hiyo na hakika ilikuwa inaweza kuwa bora zaidi, lakini kwa mazingira ya kwamba ndio tunaanza, wamekuja wachache. Uzuri ni kwamba waandishi wa habari wapo hapa, kwa hiyo majadiliano haya yatafika mbali zaidi, yatafika kwa umma wa Tanzania kuliko waliokuja hapa. Lakini nafurahi angalau miongoni mwetu wako vijana, wako watafiti ambao mimi mwenyewe nimeshawatembelea, nimewaona, nimefurahia na kazi zao. Leo hii wapo hapa, waje watuonyeshe kazi zao. Kama alivyosema naibu katibu mkuu, muda hautatosha kuwaona na kuwasikia wote, lakini tutawachagua wachache kuwakilisha wengine waweze kutuwasilishia kazi zao, ili mradi tujadili namna gani tunaweza tukaenda mbali. Baada ya kusema haya machache, mimi nafikiri hatua inafuata sasa ni sisi kuanza kuwasikiliza watafiti wetu, kuwasikiliza wabunifu wetu, alafu baadaye tusikie kutoka upande wa wafanyabiashara, alafu tutaingia kwenye mjadala. Karibuni sana.